Matusi kumtukana, wako wapi kwani wao? Mimi nataka niseme, Waswahili wanasema jamani, tumesikia hii misemo ikisemwa sana jamani, kwamba chanda chema lazima tukivalishe pete, ama sio jamani? Na Wakristo wanasema kila mtu atahukumiwa kwa matendo yake. Na huyu kijana mwepesi, kijana John Bwire, kijana ambaye ndio amenifanya mimi nijue Taveta. Mimi nilikuwa sijui Taveta. Bwire amenileta Taveta mara 4. Nataka niwakumbushe tena, nataka nimkumbushe Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka 207 208, tulipokuwa na baba Raila Amolo Odinga na tukamshinda Kibaki. Tulipomshinda we ukaitwa pembeni, ukaota melo, ukamruka Raila, ukambao akitoka Kibaki tutakupatia urais. Walimpa? Walimpa. Nataka nimwambie Kalonzo wa Musyoka, piga rada na uangalie sana na ujipange kabla hujapangwa. Ajipange kabla hajapangwa. Mimi huwa najivunia sana Daktari William Samoei Ruto, wakati wa 207 208 alisimama kidete na baba Raila Amolo Odinga mpaka tukapata National Accord na baba akawa Prime Minister of the Republic of Kenya. Ruto anatosha, atoshi? Zimepita tu serikali nyingi, tukiwa na shida zetu za mashamba, tukiwa na shida zetu za barabara, tukiwa na shida zetu za miradi, tukiwa na shida za appointment, lakini Daktari William Samoei Ruto leo hii tunaongea barabara ya Njukini. Kweli ama si kweli? Leo hii tumeenda pale kuangalia affordable housing, tunaambiwa swimming pool itajengwa pale, swimming pool. Tunaambiwa kutajengwa daycare ya watoto wetu. Tunaambiwa Wataveta sasa watakuwa wanaishi nyumba za kisasa, nyumba za shawa, unaoga na shawa na unajidai kama Mkenya halisi. Kweli ama si kweli? Tunaambiwa hii market kubwa ambayo inajengwa hapa jamani. Kweli ama si kweli jamani? Sasa huyu Ruto makosa yake ni nini? Ruto huyu huyu ametupatia mawaziri kina Ali Hassan Joho, ametupatia kina Mvurya, ametupatia Spika Kingi. Ruto huyu huyu leo ametupatia Papa wa Roma kama spika. Leo amefika Taveta Primary. Yani nataka niwaambie, yani it is amazing. It is really amazing. Yani dakika 10 tu Papa wa Roma amemwaga, yani mpaka nikasema Papa wa Roma, lakini naona ama naota. Milioni 5 kwa dakika 10 kutengeza Taveta Primary School. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Sasa hivi hapa Taita Taveta tuko na rasilimali zetu, tuko na mbuga zetu za wanyama, tuko na madini katika Taita Taveta. William Ruto ameleta mswada kupitia wizara yake ya kwamba hizi rasilimali, ile tunaita royalties, zile pesa zinapatikana kwa rasilimali zichukuliwe, ziwekwe katika account, zisaidie vijana wetu wachanga. Ruto anafaa hafai? Ruto anafaa hafai? Kulipita serikali ngapi? Na hizo serikali zote zilizopita, mbona hawakutufikiria? Ilikuwa tunaona foreigners tu wanakuja wanachukua madini yetu hapa, foreigners wanakuja wanaangalia wanyama wetu, lakini Mtaita na Mtaveta anabaki hana chochote. Ruto amesema hiyo biashara imeisha. Imeisha ama haijaisha? Alafu mimi nauliza jamaa, hawa wote ambao wanapigana na William Samoei Ruto, kweli wanamfahamu William Samoei Ruto?